Google. Aliyokupa mamlaka ya kuingia humu ndani nani? Na umepataje funguo mpaka umeingia humu ndani?
Taratibu kiongozi.
Ah, hamna taratibu.
Sikiliza, sikiliza. Mimi funguo, okay. Wakati nakurudishia funguo zako nilibaki na funguo moja.
Yerewi. Google, nitakuja nikupige hadi nikuue. Mimi nakwambia.
Tuache kwanza marumaru kwanza. So, na mgeni ndugu yangu.
Sasa wewe na mwenzio sitaki kuwaona humu ndani. Sawa? Wewe ujiachie wewe ndani.
Kaka, sikiliza.
Wewe.
Pesa yako mimi nayo. Yeah.
Haina haja ya kuhesabu. Wewe vipi? Unahesabu vipi? Unahesabu vipi?
Sasa ndugu yangu,
Tulia, hela zenyewe buku buku. Ah, shika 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 shika.
taratibu basi.
Bwana wewe.
Taratibu basi.
Shika. Ah. Tulia. Nisikize kwa makini.
Sikiliza.
Iwe mwanzo na mwisho kuleta mwanamke hapa pasipokuwa na mimi. Kama unataka mwanamke, wasiliana na mimi. Unaweka maokoto chini ndio unaingia ndani. Unaelewa? Sawa mwanangu?
Sawa.
Fanya hivyo. Sio nakaa kimama mama.
Ilibidi tu nijiongeze, nilishe pia, bora nijipongeze, naona yamekwisha. Akili liniweza maskini, liniweza mie ukanijua, nilipungua sana bwana, ila tu nanicheka, ukatawala moyo ukachukua bila aibu, ukanitesa kumbe haya naweza na chamini uliwe.
Laisha, usitaki kuniambia kwamba umekaa hapa ukisikiliza mazungumzo yetu tuliyozungumza kwa nje.
Sijasikia wala hata sina masikio. Gugu. Hivi unanichukuliaje mimi? Unaona mimi ni mtoto eh?
Laisha.
Oh, ni shilingi ngapi?
Ni 5,000 lakini haina haja. Samahani lakini mrembo. Samahani. Unajua nini mrembo? Wewe ni mrembo. Toka nimeanza hii kazi ya bodaboda, walai sijawahi kukutana na mrembo kama wewe. Yaani leo ndo naona kama nimebeba baraka leo. Nimeshindwa kujizuia. Nimekupenda. Nasema nakupenda. Wewe ni mrembo sana. Samahani kama utojali. Niko tayari kufanyia chochote kama utojali.
Naomba usinipotezee muda wangu. Shika hela yako.
Usijali bwana, hiyo ni ya kwako, chukua.
Kaka, unajua unanipotezea muda. Hivyo kujiangalia wewe ulivyo, unaweza kuwa na mtu kama mimi?
Usiangalie kazi, hii ni bodaboda tu mrembo. Mimi naweza kufight vitu vyote. Mimi yani hivi ni vitu vidogo. Usimdharau mtu kwa kumwangalia eti kwa sababu ya kazi. Hivi ni vitu vidogo tu. Huwezi jua. Mimi niko naongea kutoka moyoni. Yaani naweza nikaongea hapa mpaka jioni tusiyamalize, ila mimi nataka niongee na wewe kwa vitendo. Mrembo, mrembo, basi ngoja nije huko tuongee.
Tena wewe.
Kazi zetu hizi zina changamoto.
Laisha, Laisha. Vipi? Sikuelewi wapi unaondoka tena?
Gugu, kumbe una hela.
Unazungumzia pesa? Laisha, mimi na pesa, mimi na hela. Tena mimi na hela, na ukizungumzia watu wenye pesa Tanzania, yaani unaniachaje? Hivi ni nani asijua kama mimi nina pesa? Hao matajiri wote unaowaona wanafahamu taarifa zangu kama mimi nina pesa. Na kwa taarifa yako, sio pesa tu, hapa ipo full security, yaani najilinda mwenyewe, tajiri Google. Yaani unaniachaje kwanza?
Utakapokuwa tayari kuniambia ukweli wa maisha yako, unajua pa kunipata.
Wewe Laisha. Allah.
Where are you coming from, Mayo?
Good morning.
I'm asking you, where are you coming from? Did you not hear me?
Sarah. Sarah. I am tired. I need to sleep.
I'm asking and I won't ask you again. Where have you been all this night?
I was in the club. I was enjoying my life in the club.
It's 8 a.m. and you're saying you were out all night. Which club works till this time?
Sarah, it is my life. I can live my life the way I want. This is my house.
Does it mean you can go and come out anytime without informing me?
I do what I like, and I like what I do.
You think I'm just like how other women will just believe you easily like that? Do you think I'm stupid?
Sarah, I want to sleep. Leave the way. I don't want to touch you, okay? Leave my way. I'll count 1, 2, 3. 1, 2, 3.
I'm not leaving.
1, 2, 3. I will count for you, Sarah.
And I'm saying, and I'm not leaving here until you tell me where you're coming from right now.
Sarah. This is my phone, huh? 1, 2, Sarah, 3. Leave my room! Don't touch my phone.
Who's Michelle?
Is it your phone?
Pick up the call.
Is it your business? Why do you want to pick up the call?
Pick up. Who's Michelle?
Why must I pick up my call?
What are you trying to hide? Then pick up the damn call.
Sarah, this is my phone, and I can decide when to pick my call and when not to pick a call. This is my phone.
Mayo, pick up the call right now.
I'm not picking up the call.
Are you going to pick the call or not?
Why must I pick up my call?
Kiasi hupokei.
Nitaipokea simu pick what? Why must I pick up this call? Is it not my phone?
What are you trying to hide?
Sarah, see, I don't want your trouble today. Please leave me.
So you're not going to pick it up?
I'm not picking any call, Sarah. This is my phone. And I decide when or whose call to pick. Please.
John.
Na boss.
Vipi maelekezo uliyafuata?
Maelekezo niliyafuata bosi. Ule mzigo bosi, gari zilikuja. Ule mzigo wa ndizi tumepakia tani 6 na gari ishaondoka tayari.
Kuna zile nanasi sijaziangalia muda mrefu, vipi zinaendeleaje?
Zile nanasi nazo zinaendelea vizuri. Nadhani kama baada ya wiki 2 hivi tutakuwa tunavuna.
Sasa unajua John miongoni mwa watu ambao nawakubali na nimewapa dhamana ya kuweza kuniangalizia mashamba yangu upo.
Ndio.
Na ukiona tunafanya kazi sasa hivi ni mwaka wa 10, ujue nimekutrust sana. Nategemea vitu viende kwenye weledi na mimi nakukubali kwenye hilo, hauna shida kabisa hata kidogo.
Ndio. Ndio bosi.
Sasa kuna kitu hapa, kama kuna uhitaji, kuna kitu chochote ambacho kimepelea, unaweza ukaniambia tukaweza kuona jinsi gani ya kufanya.
Kwa sasa bosi, tunahitaji mbolea kwa ajili ya shamba la chini ile. Na pia kama ukiniongezea wafanyakazi kidogo itakuwa vizuri zaidi.
Habari njema ni kwamba kuna vifaa ambavyo ni vizuri kwa ajili ya kufanyia kazi zetu. Yaani nimeshavi order kutokea China.
Ndio.
Nafikiri mwezi ujao vitafika hapa. Kingine kuhusu wafanyakazi, hilo halina shida. Wewe unajua, nitaleta hapa, nafikiri ndani ya hizi siku 2 tayari nitapost kwako, then utawaelekeza majukumu yao ni kitu gani cha kufanya.
Basi sawa bosi, haina shida.
Kitu kikubwa ambacho ni muhimu kukifanyia kazi.
Naam.
Lile shamba la ndizi ambalo liko kule kwenye ile hekari kule chini.
Ndio.
Inabidi aanze kufanywa kazi, ndizi zinahitajika tani 5.
Ah, sawa bosi.
Kuna hawa Kenya ndio ambao tayari wameshafanya booking, wamelipia na kila kitu kiko sawa.
Ndio. Haina shida bosi, hilo nikuondoe wasiwasi, litakuwa sawa.
Okay. Mimi sina muda mwingi, nafikiri ngoja nipande kule kwenye usafiri.
Ndio.
Na kama kuna chochote, okay, of course na bahasha yako kule.
Ah, sawa bosi.
Utanikuta wewe, malizia vile vipengele vya kule ambao nilikupa maelekezo, alafu utanikuta kule nakusubiri.
Sawa. Ndio. Basi sawa bosi.
Ah, poa poa.
Ah.
What is the problem? Do you think you are the only one that can speak your language? I can speak Yoruba very fluently to that you won't even understand and you will get lost in between. What are you telling me? You're now telling me to pick my call for what?